Kilinge wani.
Hongera bwana.
Asante sana Kilinge mmoja tu.
Naona furaha ni kubwa.
Asante, yani furaha tu. Unajua ninanenepa sasa hivi matisheti unajua nikai.
Walai.
Hazinikai ndugu yangu, hazinikai eh. Nimekuwa kama Close wa zamani yule.
Because wa Young African.
Hatari.
What a player.
Manqoba sijui Manqoba niti.
Manqoba.
Yaani balaa lake ni unajua ni kubwa ile balaa lake.
Kilinge zili.
Uliwahi kuiangalia Barcelona yani ya Rich Card ile? Ferguson ile Barcelona ananing'inia, anatetemeka. Ndio hii inavyoenda kwa Yanga Afrika. Leta habari.
Ndio. Dakika 90 Young Africans mnaondoka na ngao ya jamii kule visiwani Zanzibar mbele ya mtani wako ambaye alikuwa anatamba kweli kweli kwamba safari hii pengine angeanza na ngao ya hisani na makombe mengine. Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani?
Kwanza dakika 90 hazikuwa rahisi kusema ukweli, ilikuwa dakika 90 za moto. Kwa sababu Simba kukubali unyonge, walikuja vizuri, dakika 20 walicheza vizuri. Walipesi Yanga ila uimara wao wa mabeki na wachezaji, unaona bana, wakakosa nafasi. Kusema ukweli walicheza vizuri dakika 20, lakini baada ya hapo sasa Yanga walivyochukua mchezo ndio imekuwa moja kwa moja kusema ukweli. Lakini kitu ukilinganisha ile dabi, sawa, ukilinganisha quality ya Yanga Afrika sasa hivi na Simba, kusema ukweli wachezaji, lazima niseme ukweli, wachezaji pale kuna Libasiwe, kuna Ula, unaelewa vizuri eh?
We.
Wale pale mbele kule, wazuri. Wale wazuri, lakini wamekosa watu kusema ukweli. Wamekosa watu, ukweli usemwe. Lakini kwa kikosi kile cha Yanga kwa msimu huu, watani wangu, wenzangu hawa wa Simba miki ya nyuma, mimi nakwambia kwa ubingwa kushinei.
Mapema tu.
Ubingwa kushinei. Unajua mpira sio kama mtu ambaye yuko chumbani kajificha. Kila mtu anaona. Kwa sababu ile Yanga huyu kocha wetu kakaa nayo ndani ya wiki moja sijui wiki mbili, mara Yanga wanasafiri wanaenda wapi kufungua uwanja, mara wanarudi. Umeelewa vizuri? Wachezaji wengine mara wamekuja pale wana siku tatu, sawa? Wengine wana siku 4, wengine wana siku 5. Sasa ichukulie ile Yanga ikae ndani ya mwezi huu mmoja na kikosi kile cha Simba hata kikae mwaka mzima. Sijui unaelewa vizuri? Unajua Yanga akitoka mtu akiingia mtu ni mtu. Yaani ndani mtiti nje mtiti.
Ndio.
Sawa? Unaona pale umefanyika hesabu wewe Okelo kwa benchi. Nakuuliza Simba anzi yule?
Anaanza.
Kaka benchi pale leo. Umemuona pale kaka benchi? Ngoma mwenyewe kaambiwa kaa benchi huko. Sawa? Lile beki lile dude lile limeamba kaa benchi. Sawa? Umemwona karibu Benzema kaingia kipindi kile cha pili. Umeelewa? Kangwanda katolewa tena hesabu. Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Watani wangu kwa upuuzi ambao mliokuwepo nao, mimi naita upuuzi wa viongozi jinsi wanavyowafanyia mashabiki wao na wanachama.
Ndio.
Katoka kulia hapa Tunda hapa. Katoka kulia machozi. Umeelewa vizuri? Kitu ambacho kinauma shehe. Ununue jezi 50,000. Usafiri uende Zanzibar. Sawa? Zanzibar ujue matumizi uwe na 200,000, yani ndio ya chini. Unaenda kule unarudi kila siku wanaongopea. Wameongopea swala la mwalimu, alafu nani kiongozi anakuja kuulizwa anakwambia mwalimu ndo nani? Yaani haya, unamwacha mwalimu unauliza ndo nani, unaenda kusajili yule mchezaji wenu yule Mgunda ana magoli mawili tu kwenye ligi. Sasa uone kwamba yule kiongozi ana maana. Sawa? Kwa maana hiyo mimi nataka niwasanue Simba kabla sijaongelea timu yangu, kwa sababu timu yangu mimi ina mashavu.
Ndio.
Yaani imekamilika. Nawasanua Simba watani wangu kwa sababu Simba kama haipo Yanga si lolote.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Sisi tunataka ushindani. Tunataka Simba awe vizuri, Yanga awe vizuri, ili tukienda tucheze mpira mzuri na tukutane kweli. Uongozi wa huku uwe imara, uongozi wa huku uwe imara. Lakini hawa wameshatuteleka tayari, wanadundana. Mimi nakwambia leo wasipopigana, mimi nakwambia yani kesho ukisikia hajapigana Simba, mimi nina 100,000 ya kwako wewe. Kwa sababu mwalimu jana anatoroka, wanamuona baadhi ya viongozi wa Simba.
Kilinge.
Mwalimu anatoroka ile, wanamuona baadhi ya watu wa Simba, viongozi wa Simba, yeye anatoka, wanamuona na wamemsindikiza wenyewe, wamemshusha kwenye lifti wenyewe, wakasindikiza airport. Kiongozi mmoja tu mkubwa tukamsindikiza airport. Anakuambia wewe hufai kucheza Simba hapa kwa sababu Simba kuna njaa, nenda Yanga.
Wanahujumiana.
Wanahujumiana na watu watadundana wale. Mimi nakwambia kosa lao na lingine, lana na watafuna.
Lana.
Kunya walivyokunya pale Jangwani. Yale mavi wakatafute. Jana nimeona mkali wao sijui nani yule kaenda kuyatafuta mavi yake na yeye. Lakini hao Simba walivyokunya pale, Mediala alivyoambia twendeni tukanye. Laana hii itawatafuna mpaka kilele, yani mpaka milele. Hivi ndugu yangu, baba, hata hivi unaenda kweli Champions League na yule Peter Osimhen wa Bongo, Peter Osimhen kweli.
Dumbia, Dumbia.
Unaenda Dumbia, hivi kuna Dumbia anayofanya vizuri Tanzania? Kuna Dumbia anayofanya vizuri Tanzania?
Kuna.
Dumbia wote waliokuja Tanzania hapa Kalu. Umeelewa vizuri? Haya, unaenda kumchukua, unategemea striker Mwangosi. Kweli unategemea striker yule Ngunda kweli unaenda Champions League? Hao na utani, hawatendei haki wanachama wao. Ila mimi ninachowasifu mashabiki wa Simba wanaweza wakaishi motoni.
Wana uvumilivu.
Wana uvumilivu mkubwa sana. Mimi nawasifu hapo kwa sababu mpaka wamekunya hadharani. Wana uvumilivu mkubwa sana katika kitu kigumu kunya hadharani. Yaani katika kitu ambacho mimi wewe nikikuomba hela na kunya pale. Wewe utanipa hela hata 50,000 lakini huwezi kunya hadharani. Lakini shabiki wa Simba kaenda kunya hadharani, wana roho ngumu. Na ndio hiyo ninayosema siku zote. Hawa mashabiki maiflesa hawa ndio wanaharibu hii timu. Hawasemi ukweli. Hawa maiflesa hawa wa Simba hawa. Hawasemi ukweli. Hawa huko wanaongea ukweli, wao wanawaponda. Hawa wanaongea ukweli, hawa wanawaponda. Unategemeaje hapo unachokifikiri? Yaani wewe Kisugu watu nyuma yake ana watu labda laki ngapi sijui wanamfuatilia. We yeye ndo alikuwa anamtegemea watu. Je, Kisugu ataongea nini? Kwanza Kisugu anawasifia uongozi. Umeelewa?
Uongozi wa Simba unafeli wapi Kilinge? Kwa hiyo kama mtu wa mpira unavyotazama na watani zako wanakwama wapi?
Unafeli katiba. Unajua nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unajua cha kwanza hata nyumbani kwako ukipanga sheria zikawa sawa sawa, hata mkeo akiteleza utajua uanzie wapi. Lakini kama hujaweka taratibu nyumbani kwako, hata mke wako akikosea, wewe huwezi kumlaumu. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Sasa Simba wanapokosea, katiba yao iliyompa favor Mo. Sijui unaeleweka vizuri. Mo ndio imempa favor kwamba awe ndo maamuzi ya kila kitu. Alafu huku upande wa Simba hawana maamuzi ya chochote. Unajua kitu ambacho kilichokuwepo, wana Simba wengi wanajua. Wamesema kwamba mwenyekiti akuidhinisha kusaini ile pesa, si ndio? Ile pesa sawa sawa. Mimi nataka niwaambie ukweli sasa. Ile pesa Mo anatoa pesa anakopesha, mwenyekiti atasaini vipi? Madeni yako mengi. Si alibuka hapa. Alibuka Mo anasema anadai Simba bilioni 80 sijui. Sasa mwenyekiti yeye anakwepa, hataki kusaini. Yaani asaini kila kitu asaini, haiwezekani, ndio maana akakataa. Kama kweli wewe huku nje unawaambia watu unaisaidia klabu, huku ndani unaambia, yani unakuja unakopesha, mimi ni saini iwe na madeni hii klabu, inakuwaje? Yule sio tajiri, yule anawanyonya. Iba huku unapuliza. Hakuna mwanadamu anayekosa, yani anayekosa kuiba kazini kwake. Hayupo mwanadamu huyo aliyozaliwa duniani. Sijui vizuri. Lakini unapoiba wewe puliza kidogo. Muhindi kazi yake ni anataka ibe moja kwa moja anyonye. Hivi nataka nikwambie, Muhindi kama timu hiyo anapata hasara, alichukua Singida, akaja akachukua Mbagala Market hapa, kuna timu karibu tatu kazishindwa. Mbona Simba anang'ang'ania? Yaani wewe unataka kuniambia yule anayependa sana Simba? Iwezekani. Hakuna tajiri anayependa sana klabu hata siku moja. Yaani bilioni 20 unatoa tu bure bure. Bilioni 10 utoe tu bure bure. Ukiona hivyo kuna kitu. Umeelewa vizuri? Sasa wana Simba hawataki kumlaumu Mo. Yaani bodi ambao angalia, yaani mwenye asilimia 51, 49 ndo anajifanya na nguvu. Leo mara anamtoa geni, mara anamrudisha, mara anamuweka nani? Magori, mara anamuweka huyu. Umeelewa vizuri? Sasa Magori hatetei maslahi ya Simba, Magori anatetea maslahi ya Mo. Hiki ndio kitu ambacho watu wakijui na hataki kukisema. Magori anatetea maslahi ya Mo, ndo tajiri wake aliyomweka pale, lakini yule hawezi kutetea maslahi ya Simba. Sasa wana Simba hataki kusema ukweli, tunawasemea sie. Na watu wanaweza kujiuliza hawa kwa ajili gani wanasema huku? Sisi kwetu kuko sawa, kunaongozwa sawa, timu tunayo, Peter Shalulile kaja. Umeelewa vizuri?
Umeonaje kiwango chake siku hii ya leo?
Nani?
Shasha Boy.
Ah, Shasha Boy yule hatari. Kusema ukweli, Shasha Boy hatari, huwezi kumlinganisha na magulagula kama hawa. Shasha Boy yule hatari she. Ile timu bado haijaungana vizuri tu. Ile timu bado haijapata yani muunganiko vizuri, kujua nana yuko sehemu gani na eneo gani, nimpe pasi kwa wakati gani na kipindi kipi. Lakini ile timu iko sawa sawa. Shasha Boy yuko vizuri. Na mimi nakwambia mechi na Namungo, mimi nakwambia Shasha Boy anaenda kufunga. Mechi na Namungo, Shasha Boy anaenda kufunga akianza. Na kama asipofunga njoo chukue 50,000 kwangu. Mimi hela ninazo tu. Shehe, mimi hela ninazo tu. Ninazo hela shehe. Ah, hapana, hajanifuata mtu tu.
Ahadi zako.
Ahadi zako wewe unaona mimi Mpaka namhurumia mtu analia hapa nampelekea.
hujawahi kutimiza.
Wewe alafu ahadi iliyotoa mimi mwenyewe shehe. Mimi nina hela mpaka zinapakuka. Umeelewa vizuri? Na shabiki wa Yanga wote ana hela. Shabiki wa Yanga wote yule ana hela. Unaona Eh?
wewe? Kumbandika kameramani. Anza kumbandika kameramani.
Ajalia. Ajalia yule aliyotoka kalia, huruma, ule msiba nzito.
Wanasema huruma sio malezi.
Ah bwana, timu yetu Timu yetu. Mimi nataka nikwambieni wana Yanga jamani. Hii ni kauli ambayo inaenda kwa wana Yanga. Timu yetu ni timu nzuri. Tuilinde kwa husuda na hasada na chuki na balaa. Tuwafanyie tunavyojua sisi wenyewe kuwalinda wachezaji wetu.
Aziz Ki umemuona pale?
Anasajiliwa leo. Azizi leo anatangazwa yule. Yule ndio anatangazwa. Wewe chukua maneno yangu haya. Azizi mimi nakwambia anatangazwa Yanga. Azizi leo anatangazwa, asipotangazwa leo anatangazwa kesho kwa sababu furaha za wana Yanga leo. Ikimaanisha pale kuvesha nini? Kuvesha ile medali. Mimi nakwambia inapandishwa, utasikia kaka kaka kaka. Don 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 don. Hiyo goma la nani fake za Garino hiyo zamani miaka hiyo mwaka na 89 hiyo baba. Wewe ulikuwepo hiyo?
Shukrani sana.
Unajua Vietnam anaenda kufa hapo. Asante, asante.